Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Tuanze tena hapo.
Nyinyi Wamasai?
Sisi Wamasai si hela tunaona tu kama ni hela ya ambayo inaenda kwenye miradi, lakini hatuoni hela ni kitu ambayo itakupeleka tofauti. Kwa hiyo hela tunaona ni kitu ya kawaida tu kama mifugo tunapokuwa nazo. Ndio.
Sawa, tumemaliza maswali mengi ya muhimu.
Na katika historia ya maisha yako, uliwahi kuwaza kama kuna siku utakuja Tanzania nzima ikutambue?
Utakupata. Ulishawahi kuwaza hivyo kwamba kuna siku Tanzania itakuja kutambua?
Hayo ni majaliwa ya Mungu. Yalikuwa yapo, lakini tuna imani, tulikuwa tuna imani kwamba tutafika kwenye malengo, kama kuchimba tutapata.
Baada ya jana kuna vitu vingi sasa, maswali ya msingi mengi tumemaliza na tunakaribia kumaliza pia. Kuna watu pia wanapenda kufurahi nao tusiwaache hivi hivi. Kuna watu walikufananisha na mwanamuziki Diamond, unamfahamu?
Watu wamenifananisha na mambo mengi kwa sababu hata paka wakaniwekea msichana.
Ilikuwaje? Uliona wapi?
Wameniwekea msichana, nimeona kwenye nani wanaonyesha kwenye simu. Mzee ameshaoa kwa vile ana mwanamke mwingine.
Chombo kipya.
Lakini hayo ni mambo ya vijana wananitengenezea vitu ambavyo vipo.
Okay. Wakasema Whozu umemwambia aje akuimbie kuanzia asubuhi, kuanzia usiku hadi asubuhi utamlipa. Hiyo pia ulisema?
Hiyo ni kwamba ni watu tu wanaongea kwa sababu ya kuonekana kwamba nina hela. Sasa watu wananitengenezea mambo tofauti.
Kwa hiyo kuna wale wanahitaji connection ya namba zako pia. Nasikia una mpango wa kubadili, usumbufu umekuwa mwingi au zitaendelea kuwa hizo hizo?
Mimi sibadiliki, niko hivi hivi. Kwa hiyo watu tu niko nao vizuri, ndio nakula nao, hao ni ndugu zangu. Kwa hiyo naishi nao tu vizuri.
Si ndio? Mwisho kabisa waambie Watanzania ambao wanajituma, inawezekana sio katika sekta ya madini, katika kazi mbalimbali ambazo wanazifanya kama ambavyo kauli mbiu ya serikali hii ya hapa kazi tu. Wewe umesubiri kwa muda mrefu, sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi mimi na miaka 52.
52. Kuanzia kipindi hicho unatafuta, lakini kwenye miaka 52 ndo dunia inakufahamu kwa namna ulivyofanikiwa zaidi. Unawaambiaje wengine?
Mimi nawaambia Watanzania wenzangu wawe huru, wafanye kazi, kwa sababu ukifanya kazi utapata maendeleo. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zangu wachimbaji wadogo, tufanye kazi bila kuogopa, kwa sababu rais wetu yuko nyuma yetu na
Metii maisha nitum bila orkasi.
atatusaidia mambo mengi, kwa sababu mpaka tufike hapa, hayo ni majaliwa ya Mungu.
Kwa sababu ni mwaka wa kisiasa pia, kuna wengine wanasema hizi fedha zinaweza zikakupa kiburi cha kugombea ubunge huku. Ulishawahi kufikiria hilo?
Mimi mwenyewe sigombei ubunge, maana mimi sio mwanasiasa.
Mara mwanasiasa
Mimi ni mtu tu ambayo ni mtu anakaa maisha ya kawaida. Na kitu ambacho ninacho mimi ni mwana CCM, nagombea labda na niko kwenye chama changu.
naata ntoiwuo nayiolo.
Kwa hiyo sina mtu wa kusema kwamba iko hivi na hivi na hivi, hamna.
Si ndio?
Ndio.
Bana, mimi nataka umshukuru Mungu kwa lugha yako ya Kimasai, lakini pia umshukuru Rais Magufuli kwa ujenzi wa ukuta ule wa Mererani, afu tuwe tumemaliza.
Tiai ashe Enkai naleng. Ore Enkai
Mimi nashukuru sana Mungu.
te Kimasai tiai ashe Enkai.
Ajoki Enkai ashe naleng nataretoko ometabau ene natii, ajo ore Watanzania pookin otii enetii, enteyiolou ajo ore oltung'ani pookin oas orkasi netum osiai enye netum endaa. Ore tenkaraki ena nataase tene, etaase tenkaraki enkomono nikitii kiasita esiai lenkai. Ore emgodi ai kuanzia saa 12 asubuhi tunafanya mpaka saa 1 tunafanya maombi, watu wanasema chini.
Mpaka saa moja
Okay.
Haya ni majaliwa ya Mungu. Kwa hiyo tunaomba watu wa amonu pee ore oltung'ani pookin neyiolou ajo ore ororei lenkai naa entoki sapuk naleng.
mara tejo mara
Sawa. Mimi
Na kitu kingine, mimi natafsiri kwa Kiswahili.
Tafsiri kwa Kiswahili tutashukuru.
Mimi naomba wachimbaji wenzangu, naombeni sana mjue Mungu Mimi kwenye mgodi wangu mpaka tupate mafanikio, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1 tunasali.
Enkai kitukuj.
Tunaenda chini, tunaenda kufanya kazi, na haya yote yametokana na maombi ya Mungu, na ndio maana nikasema
Enkai maitukuja.
tutangulize Mungu na tumuombee rais wetu Magufuli, kwa sababu ni mtu wa mfano na ni mtu ambayo ndio ile tunasemaga sisi Wamasai, Magufuli akiongea Wamasai wote wanakwenda kusanyika kuangalia habari zake anaongea nini.
Okay.
Tumeshamwamini kwamba ni mtu ambayo anatoka kwa Mungu.
Anatoka kwa Mungu.
Tuseme Mungu ametushushia malaika wetu. Leo tumekuja kuona kwamba wanyonge wanasaidiwa na wanapata kutokana na haya sasa hivi yanayofanyika. Mimi pia ni mtu ambaye ni wa kawaida tu, lakini sikurushwa hela yangu. Rais wangu ameamua kusema kwamba apewe haki zake na anunuliwe mawe, iwekwe hela benki ili nisipate matatizo.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.